Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Leo siku ya Jumapili tarehe 2 Agosti mwaka 2020. Kichwa cha somo la leo ni hapa: Uvumilivu, ustahimilivu, saburi na kumngoja Bwana. Uvumilivu, ustahimilivu, saburi na kumngoja Bwana. Haya maneno kimsingi yanafanana karibu yote, ila yote yanakutanikia katika jambo moja, katika kitu kimoja ambacho ni kumngoja Mungu, kumngoja Bwana. Leo naongelea tabia ya kimungu ambayo ni tabia ya Mungu. Tutaona sehemu ya kwanza kwamba hizi tabia, haya mambo tuliyosoma ni tabia ya Mungu. Mungu ni mvumilivu sana. Biblia inasema kama Bwana, kama Mungu angehesabu makosa yetu, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama. Lakini haimfanyi Mungu kuyapenda madhambi, hapana, anachukizwa na dhambi na anazihukumu dhambi. Lakini katika chuki yake dhidi ya dhambi na wadhambi vile vile, anawachukia wadhambi vile vile mpaka wanapogeuka na kutubu, katika chuki yake dhidi ya dhambi vile vile ni mvumilivu. Uvumilivu ni ile hali ya kuchukuliana na hali ngumu. Uwezo wa kuchukuliana na matatizo. Na haya tunaangalia katika muktadha wa mtu, katika muktadha, katika ile taswira, katika hali ya mtu ambaye ni mcha Mungu, basi zinakuja adha na mateso na uovu dhidi ya maisha yake kwa sababu ya kumcha Mungu. Hapa hatuongelei mtu labda ameenda amefanya ameiba, amekamatwa, amefungwa, alafu tumwambie kwamba yuko kwenye uvumilivu. Yuko analipa dhambi zake. Naomba watoto watulie na wakubwa waache kuwafuatilia watoto. Kwa hiyo tunaongelea hali ya uvumilivu, hali ya uvumilivu inaenda sambamba na ustahimilivu. Kustahimili ni kule bado ni kuchukuliana. Ni pale ambapo kuna matatizo. Uvumilivu, ustahimilivu ni sehemu ya uvumilivu. Uvumilivu ni kuruhusu katika hali mbaya yote ile. Au uvumilivu pia ni uwezo wa kuwa na subira. Lugha ya Biblia inatumia neno saburi. Ni kuto kutaka njia ya mkato. Ni kule kuwa tayari kusubiri mpaka jambo litakapotokea kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo hali ni tabia ya kimungu kwanza, na Mungu anatutaka basi sisi kama ni wanawake tuwe na tabia hiyo. Hii hali inaenda pamoja na tabia za kimungu. Kwa mfano tabia ya kujinyima ni sehemu ya uvumilivu. Ni sehemu ya subira. Tabia ya kiasi, kuwa na kiasi. Kuto kupenda kwenda juu ya kiwango ulichopangiwa na Mungu ni sehemu ya uvumilivu na ustahimilivu. Sasa ni tabia ambayo ni ya kimungu, na tutakuja kuona kwamba matatizo mengi ya yetu yanayotukumba wa Kristo, wanadamu, ni kwa sababu pia tunakosa hizi tabia ambazo Mungu anazitaka. Katika vitu ambavyo vimeondoka kwenye mienendo ya Mkristo ni tabia ya uvumilivu, kuchukuliana na tatizo. Leo hii tutoe mfano sehemu ya kwanza kabisa, tuingie kwenye ndoa pale pale ambapo ndo shetani anacheza. Ndoa ndio uwanja wa shetani by the way. Shetani hata pambana sana na fedha zako. Hapana. Actually anaweza kaziongeza ujue. Watu wengi wameongezewa mafanikio na fedha zao na utajiri wao na shetani. Lakini kitu ambacho anaweza kukupa ni kukuzia watoto katika kichwa. Atacheza hapo kwa sababu anajua ndipo uharibifu mkubwa atakapoweza kufanya. Sehemu ambayo imeharibika kabisa kwa sababu ya ukosefu wa ustahimilivu, uvumilivu, saburi, subira, kumngoja Bwana ni sehemu ya ndoa. Ni sehemu ya watoto wanaokuwa. Mtoto anakuwa anafikia miaka kadhaa anataka amiliki simu, amiliki, afanye mawasiliano yote yale, awe kama mtu anayejitegemea, hawezi akasubiri muda wake.
Hawezi akasubiri muda wake. Kama ni binti hawezi akasubiri siku atakapokuwa ameolewa. Anakuwa ni kama yuko kwenye ndoa kama wengine wote wale. Ili mradi tu amefikisha umri wa utu uzima. Hana muda wa kusubiri. Kama ni kijana vile vile. Leo hii nenda katika mavyuo, nenda katika masekondari. Juzi nilikuwa nasikia hapa katikati ushuhuda vijana wanaopelekwa masekondarini huko. Nilisikia mkoa wa Arusha. Naamini ni nchi nzima, ni dunia nzima. Watoto wanaishi katika maisha ya kishoga wao kwa wao na watu wa nje. Alafu nakwambia mtoto wangu kitu cha kwanza nitahakikisha nimempeleka kwenye shule bora. Sawa, peleka kwenye shule bora lakini unampeleka kuharibika milele. Kwa sababu gani? Hajawahi kufundishwa uvumilivu, hajawahi kufundishwa ustahimilivu, hajawahi kufundishwa kuchukuliana. Leo tutaona tabia hii, tabia ni ya kimungu, na tutaona tabia mambo saba ambayo Mungu anatutaka tuonyeshe tabia hizi nne. Uvumilivu, ustahimilivu, saburi au subira na kumungoja. Kwa sababu unapomngoja Bwana lazima Mungu atatokeza tu kwa vyote vile. Mungu sio upepo kwamba utasubiri upepo afu hautafika, hapana. Wakati wa Bwana ukifika atakuja tu. Ila haji kwa wakati wetu sisi, anakuja kwa wakati wake. Ila pia katika kuomba tunaona pia uvumilivu katika maombi. Katika kuomba unaweza kumharakisha Bwana akaja kabla ya muda. Kwa mfano tunajua kwamba wakati wa siku za adha inayoitwa the Great Tribulation au dhiki kuu, Mungu atakuja kabla ya muda alikuwa amepanga, atazikatiza zile siku. Anakuja kabla ya wakati wake. Kristo anasema. Anasema watakapowafukuza katika mji mmoja, kimbilieni katika mji mwingine, hamtaimaliza ile miji yote ya Israeli kabla sijaja, mtafika kabla ya wakati. Hem, tuangalie sasa kama utangulizi. Okay, nirudi pale pale kwenye ndoa pale. Anasema ukisoma karibu Biblia nzima sehemu zote, huwezi, ndoa haijengwi kimsingi juu ya upendo. Upendo unakoma. Ndoa inajengwa juu ya uvumilivu kwanza. Na haiwezi kupata uvumilivu mpaka uwe uvumilivu wa kimungu. Wanakuambia ni upendo upendo. Hakuna. Watu wanaoongoza kuuana sasa hivi ni wanandoa, wanaokatana mapanga. Huwezi kuniambia kwamba ni sehemu ambayo ungetegemea pawe ndio upendo pale. Kwa vyote vile ni kitu unakilazimisha, sio sehemu yake. Twende. Kwa hiyo katika kukosa uvumilivu utasikia mkeo hakufanyii hiki Kimbia katafute, mtafutie mwingine, mtafutie mchepuko miwili, atatia adabu. Ndicho anachofundisha. Tena watu wa dini hawezi kuambia kwamba okay, hakufanyii hivyo, vumilia. Peleka swala hilo mbele ya kiti cha Mungu, usikie atakacho. Atakuja, atatenda. Mmeo hajakununulia hiki na hiki na hiki. Huna smartphone wewe, huwezi kaangalia WhatsApp wewe. Hujui kinachoendelea WhatsApp wewe. Nenda kuna upata mchepuko mingine miwili, mmoja atakupa simu ya hivi, mwingine atakupa hii. Ndiyo maisha ambayo wanashauriana. Ndicho kinachoendelea. Nana nadhani kwamba ninatia chumvi. Sitii chumvi. Msingi labda ni eneo ambalo sijakutana nalo kiuhalisia, kwa hiyo labda sijatoa mifano ya kutosha. Lakini neno la Mungu litasema. Naweza nikashindwa kusema lakini neno litasema. Kwa hiyo kama utangulizi tu tuangalie, tuende katika tuone kwanza Mungu hawezi akakupa tabia ambayo sio ya kwake. Mungu ni Mungu, Mungu anahukumu hahukumu. Anatudai tuhukumu vile vile. Mungu anasema Mungu ni mtakatifu au sio mtakatifu? Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mungu tabia anasema mfateni Kristo kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Nifateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Anasema ifateni njia ya Kristo. Tabia ya Mungu ndiye anataka watu wake wawe nayo. Mungu kama ni mtu, Mungu mwenye hukumu anasema nataka mfanyeni hukumu ila mfanyeni hukumu ya haki. Mungu ni mvumilivu sio mvumilivu? Mungu anataka tuwe wavumilivu. Utaona vitu vinane. Okay, vilikuwa vinane lakini nimepunguza viwe saba. Saba ambavyo Mungu maeneo saba, lakini ni karibu kila nyanja ya maisha yetu bila uvumilivu hatuwezi tukatoboa. Okay, unasema nitavumilia mpaka wakati gani? Wewe vumilia tu. Kwa wakati usiojua na majira usiyotarajia, Mungu atakuja atakatiza lile tatizo lako. Kwa wakati usiojua na majira usiyotarajia. Nilivumilia kwa muda hata Hata mara saba anasema sio mara saba, hata mara 70. Vumilia. Mungu anataka tuvumilie. Twende katika kitabu cha Wafilipi tuanzie tumuone Mungu. Mungu hajawahi kutupa sheria ambayo yeye haifai. Anaifanya vile vile. Twende. Mungu anawaka hasira, Mungu hawaki hasira. Anawaka hasira. Mungu usikasirike. Lazima uwe mcheke. Hakuna tabia ya Mungu ndio tabia ya mwanadamu. Mungu anasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Sema katika kitabu cha wa Efeso mlango wa 4. Iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo twende katika kitabu cha Wafilipi na mina mistari kwa kawaida nahubiri mistari na wale ambao wanataka kuja kujifunza kuhubiri wanahubiri mistari kati ya 20 na 25 ndio nigundua kwamba ukizidisha hapo humalizi. Lakini leo nimeshindwa kuipunguza imefika 33. Sasa sijajua. Kwa hiyo tukilala hapa mnisamee nimetangulia kuomba samahani kwa sababu nilishindwa kuipunguza. Somo kama hili kimsingi inatakiwa tulifundishe katika kitu inaitwa mtiririko katika series. Yaani katika mambo saba tutakayojifunza ilitakiwa kila jambo moja tulisome Jumapili moja. Lakini sasa maana tungehitaji miezi miwili. Lakini sasa tuna mambo mengi ya kujifunza wiki ijayo na wiki zinazofuata. Kwa hiyo tutagusagusa haya mambo tutakuja kuyarudia, Biblia unayarudia. Tutayarudia lakini kama series. Kama series, kama mtiririko wa masomo. Uvumilivu katika ndoa, uvumilivu katika maombi, uvumilivu katika kumngojea Bwana, uvumilivu katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie tabia za Mungu za uvumilivu wake. Tusome kutoka katika kitabu cha Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5, twende haraka. Wafilipi mlango wa pili mstari wa 5 Biblia inasema. Wafilipi 2:5 Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambaye ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuonekana kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Huwezi, okay, unaweza kusema mbona sijasikia neno uvumilivu ndani yake? Humu ndani ya huu mstari kuna uvumilivu, hakuna uvumilivu. Ni uvumilivu wa vitendo huu. Alivumilia shida, matukano, matusi, kutemewa mate na kifo cha chini ya msalaba. Alivumilia miaka mitatu ya kuishi kwenye ulimwengu wa dhambi akiwa hana dhambi. Wewe jiulize unaishi sehemu ambayo hufanani na watu wote. Alivumilia. Anasema ilianzia kwa Kristo. Anasema nimewapeni mfano, kama nilivyoosha miguu nendeni mkaoshaneni miguu. Kristo hafanyi kitu bila kutupa mfano. Kwa hiyo tunaona Kristo alivumilia mauti ya msalaba. Alifika sehemu fulani wakati mwingine mzigo ukawa mzito, akasema Bwana nilikuwa naomba hiki kikombe lakini ikiwezekana kiniepuke. Lakini baadaye akasema mapenzi yako Baba tu. Leo hii mtu hawezi akavumilia matatizo katika ndoa yake. Alinifokea siku fulani, alikuja amenifokea. Hey. Kufokea huwezi kulinganisha na msalaba wa Kristo wa miaka 3.5. Aliubeba. Alinifanya alinipikia chakula kisichoiva mara mbili mfululizo, nimebidi nimfukuze nichukue nitafute ambaye anajua kupika. Kweli? Kweli. Mungu anataka tuwe na uvumilivu. Kama tunaweza kuvumilia uvumilivu kama Kristo wa msalabani, ndicho anachotutaka. Anasema mfananie Kristo. Paulo anasema ninaangalia nataka nilishike kwenye Wafilipi hii. Anasema sijafika, nataka nilishike lile alishika Kristo. Kristo kama alishika mauti ya msalabani, na mimi nataka niweze kufikia kiwango cha uvumilivu kama cha msalabani kwa Kristo. Ah, unasema vitu anavyotufundisha ni vigumu sana. Kimsingi sio. Mimi najua mlioko hapa haviwachanganyi. Lakini kwa dunia ukienda kukutana na dunia ikakwambia vingine utapata shida sana kukubaliana navyo. Lakini ndivyo kweli. Hii ndio kweli.
Hakuna kweli nyingine zaidi ya hii. Paulo alifika sehemu fulani akaanza kama kujisifu, lakini hakuwa anajisifu katika ubaya. Alijisifu vizuri. Anasema kama atakuja mtu akahubiri injili yoyote ile, kama haifanani na hii ya kwangu, ujue anawadanganya. Anasema hata kama ni malaika, akaja ni malaika akasema mimi ni malaika lakini nimekuja na injili ambayo haifanani ya Paulo. Anamwambia ujue ni ya uongo. Atakuwa ni malaika wa giza. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na uvumilivu. Hebu tuende katika kitabu tabia, okay, tuende. Okay, tumetoka kwenye agano la jipya, tuende kwenye agano la kale, sehemu zote. Agano la kale, tuende kwenye kitabu cha 4 cha Hesabu. Hesabu mlango ule wa 14 mstari wa 18. Hesabu 14:18, kitabu cha Hesabu, tumsikie Mungu Baba alivyochukuliana na wana wa Israeli kule jangwani. Miaka 40 wanamuudhi. Na Musa alichukuliana nao kwa muda miaka 40. Wakamuudhi lakini akatembea nao mpaka akamaliza ile habari. Mlango wa 14 kitabu cha Hesabu mstari ule wa 18 anasema hivi, 18 14 18 anasema Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Naye okay, kwa hapo unakuwa hujaikosea dunia. Dunia hiyo ni nzuri, wanapenda Bwana ni mwingi wa rehema, ni mpole, hana shida. Kweli ndio tabia ya Mungu. Lakini pia Mungu havumilii dhambi. Angalia katika upole wake na katika uvumilivu wake anaweka sheria zake humo humo. Anasema hivi, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa. Wasomaji wanaotaka kusikia wanavyovisikia peke hivyo peke yake wataishia hapa. Lakini Biblia inasema kabla hajamaliza ule mstari anasema hivi, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote. Yaani hawezi akamwachilia mkosaji hivi. Katika upole wake na nini hatamwachilia mkosaji. Lazima muwajibisha, mtakase basi. Sasa kweli ni ipi? Ni ile iliyoandikwa yote au kusoma nusu? Yote. Mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu, yani ndani ya uvumilivu wa Mungu anakumbushia kwamba anapatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Naweza nikaendelea mpaka mwisho, sihitaji kuna nini. Lakini ukisoma ile sura yote kwa mfano mstari wa 23. Katika uvumilivu wa Mungu anasemaje? Mstari wa 23 kwa 18 anasema hivi, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini Biblia inasema Mungu ni mwenye rehema na ni mpole wa hasira, lakini anasema sitawaruhusu watende dhambi eti tu katika kuthibitisha kama mimi ni mpole. Hapana. Nitawapa muda wa kujirudi, nitawarudisha, nitawahubiri tena, nitawahubiri Jumatatu na Jumapili na Jumapili ya pili na ya tatu na ya nne mpaka watakapobadilika. Lakini sitawaachilia waendelee kukosea eti tu kwa sababu mimi ni mpole. Ndicho Mungu anachohubiri. Tusome katika, okay, ningeenda sana hapo. Twende katika Zaburi. Kusudi tusisome ya Mungu peke yake tu, anatugeuzia kibana, anatuambia anataka na sisi tuvumilie. Tuhesabu, tusome katika kitabu cha Zaburi. Twende Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 Biblia inasema mstari ule wa 8 anasema hivi: Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Huyu Mungu ni mvumilivu. Vinginevyo manake kila tunapokosea angetupiga, manake tusingekuwa tunaishi. Tungeshaondoka. Twende katika kitabu cha Nahumu, tulikuwa kwenye Zaburi, twende kulia zaidi mbali kwenye agano, kwenye wale manabii wadogo. Kuna Nahumu baada ya Mika pale kuna Nahumu. Nahumu mlango wa kwanza mstari wa 3 Biblia inasema hivi: Bwana si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa hasira. Huyu ni mvumilivu. Anaweza mwingi. Lakini haishi pale, anakumbushia kama tulivyosoma kwenye Hesabu kule anasemaje? Wala hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
Kwa hiyo hiyo ndio kweli hiyo. Hiyo ndio kweli. Kwambia Bwana ni mwepesi, ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, sawa. Alafu asikwambie kwamba hata muachilia mkosaji apite hivi hivi. Lazima amtakase. Lazima amsafishe, lazima amwadhibu vile vile. Lakini mtu unaweza kuadhibiwa bado kasamehewa. Kwa mfano kuna mtu mwingine anaweza, nitakuja kuona pia uvumilivu katika kulea watoto. Unaweza kukuta mtu anaenda anamchapa mtoto bado hata kumsamehe basi hajamsamehe. Adhabu umempa basi msamehe sasa. Umalizane naye. Sasa unampa adhabu afu usamehe. Basi twende katika maeneo saba sasa. Maeneo saba nilikuwa nimepata mengi lakini saba ambayo Mungu anatutaka tuwe uvumilivu kwayo, tuwe na uvumilivu kwayo. Kitu cha kwanza kabisa kikubwa na ambacho ni tuseme ni cha jumla. Yaani uvumilivu wa namna hiyo utakuwezesha kuwa na uvumilivu katika mambo mengine yote utakayoona. Lakini tuanze na huu wa jumla. Uvumilivu katika majaribu, adha na taabu. Leo hii watu wakipita kwenye taabu tu, yuko radhi kufanya dhambi yoyote ile ili kusudi aweze mtu anatafuta kazi, unakuta mtu ni binti, anatafuta kazi. Kwa sababu ana adha ya kutafuta kazi, yuko radhi afanye kila uovu, kila uchafu, ajiuze mwili wake na kuachilia ili kusudi aweze kupata kile kitu. Au sijui ni misi fulani anataka kuwa misi wa kwanza wa vauchi wale. Hiyo ndio dunia tunayoishi. Kwani ukivumilia unadhani Mungu anaweza kukupa kazi? Kazi anakupa. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe wavumilivu katika majaribu, katika adha, katika taabu. Jumla yake. Tusome katika twende sehemu nyingi, tunaanza Agano Jipya leo. Twende katika Yakobo mlango wa kwanza. Uvumilivu. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili anasema hivi. Yakobo 1. Yakobo tutakuja kuirudia mwishoni mwa sura, kwa hiyo ukumbuke hilo. Mwishoni mwa mahubiri haya. Yakobo tutarudi hapo. Yakobo 1:2 anasema hivi, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Unaona kwamba ni habari za saburi na uvumilivu. Na unaangukia katika majaribu. Wakati mwingine majaribu mengine tunapitia ni majaribu ya kimungu. Hasa mtu anayekaa katika kanisa linalohubiri neno la Mungu. Unaweza ukapitia katika kipindi kigumu. Mungu anakutaka katika hicho kipindi umngojee Bwana. Msubiri Bwana. Usitafute njia ya mkato. Ukiona hali imekuwa mbaya muombe. Ukiona hali inakupa shida piga magoti mwambie Mungu kile kitu na muda bado. Je, muda wa kunijibu bado? Hem, tuende katika kitabu cha tulikuwa kwenye Yakobo, tuende kwenye Wakorinto wa pili. Tulikuwa kwenye Yakobo, tuende Wakorinto wa pili. Mlango wa 6 Biblia inasema Wakorinto wa pili 6:4 anasema hivi, 4 anasema hivi. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi. Saburi ni uvumilivu. Utumishi wetu, utakatifu, Ukristo wetu unapimwa kwa saburi na uvumilivu. Katika dhiki tumesema tujifunze kuvumilia dhiki, njaa, matatizo. Labda kuna kitu umeomba Mungu, Mungu hajakupa, msubirie. Mwambie Mungu naomba unipe mtoto. Naomba unipe ndoa iliyotulia. Naomba unipe nyumba yangu. Naomba unipe chochote kile. Alafu Mungu akawa hajakujibu huko kwenye dhiki. Anakuambia lazima tuwe na saburi. Katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu. Unaona neno lenyewe inakuja katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu za Mungu, kwa silaha za haki, za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Tuwe na silaha za haki, ni neno la Mungu, ni maombi, ni kumngoja Mungu. Ni kunena na Mungu. Kwa utukufu na aibu. Anasema vyote unavyo, unakuwa na utukufu lakini uko katika aibu. Wakati mwingine unakuwa na utukufu wa Mungu lakini una aibu kwa wanadamu. Labda kuna kitu huna, wanadamu wanasema anamtumikia Mungu gani? Unaonekana una aibu lakini kwa Mungu una utukufu eti. Kwa kunenwa vibaya na kunenwa vyema. Unapokuwa unamtumikia Mungu kuna baadhi ya watu watakunena vizuri, wachache.
Kama Kristo alipofika kwenye ule mkutano kwenye mlango wa leo, wengine wakawa wanaulizia wanasema si huyu, wengine wanasema ni mzuri, mwingine ni mbaya. Lakini watu wa dunia, watu wote watawasema ni wazuri. Na orodha ndefu. Naona kwamba Paulo anasema lazima tupitie katika dhiki na tuweze kuzishinda. Tusome turudi katika Ebrania. Tuko tunaangalia uvumilivu katika adha na dhiki na nini, hasa katika kicho cha Mungu. Yaani tukiwa tayari kutokutenda dhambi tukimsubiria Mungu aweze kututoa katika matatizo. Anasema katika kitabu cha Ebrania mlango wa 11. Ebrania 11:35 anasema hivi. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa nguo za ngozi na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, walitesa, kutenda mabaya na orodha nyingine. Hawa ni watu wa Mungu. Lakini wakavumilia. Twende katika kitabu, twende katika Agano la Kale sasa. Ili kusudi tumalize hii hoja hapa. Twende Zaburi ya 119. Hii ndio ile Zaburi ndefu kuliko, kimsingi ndio sura ndefu kwenye Biblia kabisa. Ile ndefu kuliko zote. Zaburi ya 119 tukisoma mstari ule wa 71 Biblia inasema Daudi anasema akiwa mfalme anasema hivi: ilikuwa vema kwangu kuwa naliteswa nipate kujifunza amri zako. Mungu anataka tuwe Daudi anafurahia kuteswa kwa sababu kilichomsaidia mateso yale kulimfundisha kuzishika amri za Mungu. Leo hii kuna watu wengine hawako tayari kwenda kwa Mungu mpaka wateswe. Mpaka apate mateso, mpaka ugue, akosokoswe na mauti ndo anakuambia unasikia ameokoka. Na akikaa kidogo mambo yakaenda vizuri, ule wokovu anautupa na endelea na shughuli zake. Lakini katika hali ya kawaida Mungu anatuletea mateso kama Daudi, kama Ayubu. Unaweza kupitia katika mateso ya mahitaji yako. Unalala hujui kesho utakula nini, kesho kutwa utakuwa wapi. Unalala hujui chochote kile, lakini mtumainie Mungu. Yote ni mali ya Bwana. Amen. Yote ni mali ya Bwana. Hujui kesho yako. Daudi anasema ilikuwa vema kwangu kuwa niliteswa. Wakati mwingine tumetokea alianza akasema Yakobo anasema hivi, ndugu zangu yahesabuni kuwa furaha kama baraka mnapopitia katika majaribu, kwa sababu yatakuja kuwafikisha kwenye saburi, ile tabia ya kimungu. Unaanza kuwa na tabia ya kimungu kama ya Kristo. Watu wasiopitia katika majaribu na mateso hawawezi wakatembea na Kristo hata siku moja. Unakuta kila kitu anacho. Anakuambia huku juu amesokota nywele, huku ana smartphone, huku anakuambia ndio sio mchezeshaji sio wa ndombo la kanisani, anakuambia uko kanisani. Haipo. Mpaka upitie katika mateso kama hayo. Mtumaini anasema na ilikuwa vizuri nilipoteswa. Daudi anafurahia anasema yani nashukuru niliteswa nikaweza kuzijua sheria za Mungu, nikaweza kumjua Mungu wangu. Nikatembea naye. Leo hii watu wasiopitia katika mateso ambao kila kitu kiko mezani kwao hawawezi kutembea na Mungu hata siku moja. Mateso ya Ibrahimu ni yapi? Ibrahimu kwa mambo mengi alikuwa vizuri, alikuwa tajiri kwa vitu vingi. Mungu alimbariki, lakini kuna sehemu moja alimpunguzia. Akamwambia uzao nitakupa baadaye sana. Nione tutatembea kwa muda gani. Itafikisha miaka 100 tukiwa pamoja au utakuwa umeshaenda kliniki kutafuta mtoto wa kupandikizwa. Utakuwa umeshaenda kwa Kalmanzira nani? Kupewa. Abraham akasema tutembea wote. Mwishoni miaka 80 kitu ya umri akadanganywa na mwenzake. Lakini Mungu akasema mimi ni mvumilivu, kwa hiyo nitavumilia na ili kosa lako. Nitakuhesabia haki Ibrahim. Imani yako bado naitambua. Mungu asingekuwa mvumilivu akasema okay, sasa ile ahadi naiondoa, umejitafutia Ishmaeli. Lakini Mungu bado akamvumilia. Mungu anatujua udhaifu wetu eti. Anajua wakati mwingine unaweza ukawa umemtumikia leo na nini kafika Jumatano ukaanguka po chini.
Usianguke. Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara saba na mara zote anainuka. Ukianguka mwambie Mungu, nisamehe nimeanguka, naomba unisimame upya tena. Unavumilia. Kristo alikuwa anaanguka katika misalaba mpaka baadaye wakaona huyu anatuchelewesha tutafika, wakamtafuta Simoni. Mungu atakuletea mtu wa kubebea msalaba wakati fulani vile vile. Hem, tuende katika kitabu cha Zaburi hiyo 110, tuko 119 tuko hapo hapo. Twende mstari wa nyuma kidogo, mstari wa 66 anasema hivi. Zaburi ya 119 mstari wa 66 anasema, 66 anasema unifundishe akili na maarifa maana mstari wa 60 na ngapi nimesema 66. Ngoja nione. Tusome 67. Anasema hivi. Kabla sijateswa mimi nalipotea. Maana yake ni nini? Kilichomrudisha kwenye mstari kutoka kwenye kupotea ni kuteswa. Ni dhiki. Lakini kama huna uwezo wa kuzivumilia zile dhiki, kwa mfano kama Kristo angefika katikati ya msalaba akasema imetosha bwana, mimi naondoka. Asingemaliza mwendo ule. Asingemaliza kazi. Unajua hata watu wa duniani wanavumilia sana. Kwa mfano mtu anapokuwa anajenga nyumba, anafika sehemu fulani unaweza kukuta ana hata chakula hana uwezo. Fundi anakuambia nataka hiki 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 na hiki, anavumilia. Wengine wanashindwa. Kuna wazee wa lika linalo staff na kurudi nyuma nyuma kidogo. Alikuwa hana uwezo wa kujenga nyumba kwa sababu alikuwa anataka yale raha hana nini, anastaafu bado yuko kwenye nyumba ya serikali. Alafu baadaye wanamfungisha mizigo anampeleka, anaenda maisha yanamshinda. Nako ni kauvumilivu ka duniani, nako ni muhimu vile vile. Sasa anasema kama tunaweza kuvumilia vitu vya duniani si zaidi vya Mungu. Anasema mstari wa 69 wa 67 hivi, kabla sijateswa mimi na alipotea. Nani anapenda apotee? Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuwe tayari kuteswa ili kusudi tusipotee. Anasema kabla sijateswa lakini sasa nimelitii neno lako. Kule kuteswa kulimuondoa katika kupotea na hatimaye anajikuta analitii neno la Mungu. Tumeona uvumilivu katika dhiki na nyingi ni dhiki zilizotokana na Mungu. Mungu anakupima akuone, je, wewe Ibrahimu una uwezo wa kunisubiri mpaka nikakuletea Isaka? Je, una uwezo wa kusubiri nikakuletea kazi, nikakuletea mke mwema, mume mwema? Una uwezo wa kusubiri? Pointi ya pili tunayoona, uvumilivu katika kutenda mema. Mungu anatutaka pamoja na tabu na adha na nini? Hapo hajaongelea matendo yetu, ni kuzivumilia tu, ndo ustahimilivu, kustahimili na saburi. Lakini kitu kingine ni tabia yetu ya bila kujalisha wenzako wanaweza kawa, wewe unaweza kuwa ni binti ukaona wenzako wote wana hiyo inaitwa michepuko, ukavumilia katika kutenda mema. Hata wakakutenga au kijana au mume aliyeoa au mke. Kuna vijiji vingine unakuta watu wote ni walevi. Mimi tulikuwa tunakaa kijijini huko Karagwe. Kulikuwa kuna sehemu pale kijijini kuna pombe inaitwa Rubisi. Watu wote tena sio Rubisi, tuna nyingine inaitwa inaitwa ni jamii ya nani ya si ilikuwa inaitwa nini? Shaisahau. Ile ya kuchujo chujo, ile ya maji maji. Ah, hizo ndogo ndogo hizo. Kali ile ya ile iko kama maji maji. Watu anakunywa ile ana wote ni walevi. Huwezi kumpata mtu kijijini ambaye halewi. Lakini Mungu anatutaka tu. Na wote wanaenda makanisani. Na wakitoka kanisani kwanza wanaenda kanisani wamelewa, wanarudi wanaenda kuzimulia kanisani. Na ni mtaani hapo hapo karibu na kanisa. Au unakuta pombe iko hapo hapo nje ya kanisa. Lakini Mungu anataka tu wavumilivu katika kutenda mema. Some kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, tuanzie kwenye Agano Jipya. Hizi sura zote maandiko yote haya yako kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo tutakuwa upande mmoja wa Biblia. Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 13 Biblia inasema hivi. Ni Wathesalonike wa pili au wa kwanza?
Anasema hivi. Mstari Wathesalonike wa pili 3:13 anasema okay, anasema hivi. Lakini Wathesalonike wa pili 3:13 anasema lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Wakati mwingine hata kuwasaidia tu watu. Unaweza kuwa unamtendea mtu mema anakurudishia mabaya. Anakurudishia mabaya. Anaweza kuwa ni jirani yako, anaweza kuwa ni mtu wa nyumbani kwako. Kama tuko hapo turudi kushoto kwenye Galatia. Galatia 6:9 Biblia inasema hivi. Galatia 6:9 anasema, huu ni mstari maarufu watu wengi wanaujua. Anasema hivi. Tena tusichoke katika kutenda mema maana tutavuna kwa wakati tusipozimia roho. Kutokuzimia roho ndo kuvumilia. Wewe uko labda nitoe mfano hata uko kwenye ndoa. Uko kwenye ndoa mtu mwenzako kutendea vibaya, mwache akutendee vibaya. Mwache akutendee vibaya. Wewe muombe Mungu uone. Atageuza kibano mara moja. Anasema tusipozimia roho, tusipokata tamaa, tusiporudi nyuma, anasema tutapokea msaada. Tutavuna na ni mavuno mazuri. Ukisoma kutoka katika kitabu cha twende katika Warumi 12:10, tulikuwa kwenye Galatia, utapita utarudi kushoto kwa Korinto zote alafu utarudi kwenye Warumi. Warumi mlango wa 12. Mlango wa 12 mwishoni wa Warumi ni habari hizo za kuvumilia na kutokurudisha uovu kwa uovu na nini. Mstari wa 17 Biblia inasema hivi: msimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mungu anasema usiulipe uovu kwa uovu. Na mstari wa 21 sura hiyo hiyo anasema hivi, usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Ukitumia kanuni hii katika mwenendo wako, katika mwenendo wangu, katika maisha yetu ya kifamilia, ya ndoa zilizokufa, lazima tushinde hapo. Lazima ushinde. Anakutendea hili unamwachilia. Unamwachilia. Unamwambia Mungu umeona hilo. Hilo nalo. Lakini umwachilie hivi hivi, unalipeleka kwa Mungu. Peleka kwa Mungu. Kwa uaminifu. Anasema twende katika Petro wa kwanza, uvumilivu katika kutenda mema. Petro wa kwanza 3:9 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:9. Kwa lazima tujue kuichakata Biblia yetu. Kwa hiyo tuna mistari mingi lakini tumeisogeza. Petro wa kwanza 3:9 anasema hivi. Petro wa kwanza 3:9 anasema hivi. Watu wasio anasema tuwe na tabia gani? Anasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Mtu anatafuta baraka za Mungu alafu hutaki kuishi kwenye kanuni ya hizo baraka. Uvumilivu. Point inayofuata ni uvumilivu katika kungoja ahadi za Bwana. Hapa ilikuwa ni kustahimili matatizo, hapa ilikuwa ni katika kutenda mema, lakini Mungu amekupa ahadi au Mungu umemwambia Mungu naomba hiki, naomba hiki. Sasa tuone namna ya kukisubiria. Kwa sababu Mungu hajibu kimsingi, Mungu anajibu kila ombi, ila ana tabia mbili za kujibu. Kwanza anajibu sawa sawa na mapenzi yake. Pili, anajibu kwa wakati wa mapenzi yake. Tatu, anakujibu lililo bora zaidi ya hata uliloiomba. Wakati mwingine Mungu anaweza kukujibu tofauti na ulivyomuomba. Ninakuomba ujifunze. Hii na mimi nimejifunza juzi juzi. Ujifunze kumwomba Mungu atakapokujibu maombi uliyomuomba kwa namna yake yeye, uweze kujua kwamba yuko anakujibu lile ombi uliloomba. Kwa sababu anaweza ukamwomba hiki akakujibu hiki, usijue kama ndo amekujibu. Sisi tunaelewana hapo? Muombe akufundishe au akupe taarifa, akupe ujumbe kwamba kile kitu ulichokiomba ni hivi ndivyo nilivyokijibu. Kwa sababu amekijibu kwa mapenzi yake, na mapenzi ya Mungu ni bora kuliko ya mwanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatujibu maombi lakini hatujui kwa sababu ameyajibu kwa jinsi yake na kwa wakati wake. Sisi tulitaka ajibu leo kwa namna hii, anajibu kesho kutwa kwa namna ile. Sasa tuombe Mungu siku atakapojibu Akujulishe kwa namna ya waziwazi kwamba nimekujibu lile ombi lakini nimejibu hivi na ni bora zaidi kuliko ulichokuwa umeomba. Uvumilivu katika kungoja ahadi za Bwana. Twende kwenye kitabu cha tuanzie kwenye Agano la leo mambo yote ya kwenye Agano la Kale sasa, sio Agano Jipya. Tuko kwenye Agano la tusome tuanzie Maombolezo. Maombolezo iko katikati ya Ezekiel na Yeremia. Hivi ndio vile vitabu ambavyo watu hawataki kusoma. Maombolezo mlango wa 3. Unapokuwa kwenye tabu na shida muda wote kimsingi ni aina ya maombolezo. Kitabu kinachokufanya maombolezo. Usifikirie vitu vibaya, vitu vya kuomboleza. Mungu anasema kuna kitabu kinaitwa Maombolezo eti. Nacho kisoma. Maombolezo mlango wa 3 mstari ule wa 25 na 26 anasema hivi. Maombolezo 3:25 26. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kumngoja Bwana. Kwa hiyo nafsi imfuatayo, imtafutayo. Nafsi inayomtafuta Bwana, Bwana ni mwema kwayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Tuwe na tabia ya kutulia na kumngoja Bwana. Mtu anaenda na kufanyia kitu kiovu, unatulia tu. Alafu unasema Bwana nakungoja bado. Na bado nakungojea. Anakuambia bado kidogo, unasema bado nakusubiria. Isaka alisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa katikati, tukuja kusoma maana tuko mwanzoni, tuko tunasoma kitabu cha Mwanzo. Alianza kumuomba Mungu, alioa mke wake Rebeka akiwa na miaka 40. Walikuja kupata watoto wa pekee mapacha kwa makusudi ya kimungu wakiwa na miaka 60. Biblia inasema hapo katikati Isaka alikuwa anaendelea kumuomba Mungu. Yaani Isaka na baba yake walikuwa wanajaribiwa kwa jaribio linafanana la kucheleweshewa. Mungu anasema nitakupima Isaka tuone wewe utakuwa baba wa taifa. Anasema ni ngoja kumsubiri Bwana kwa utulivu na saburi. Maombolezo inasema. Tusome kutoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 27. Zaburi, Daudi ameandika Zaburi karibu zote, nadhani ni chache ambazo za Daudi. Daudi alikuwa mfalme, alikuwa na uwezo wa kuishi maisha yoyote yale anayotaka. Mwanae alijaribu kuyaishi, lakini muulize alipokuja kumaliza habari yake. Daudi anasema mimi nilikuwa kwenye machozi mengi, nilikuwa katika kulia na pamoja na ufalme wa Daudi alikuwa mtu analala analia na kuamka analia kwa sababu ya uovu unaozunguka dunia. Tusome kutoka katika Zaburi ya 27 mstari ule, tusome mstari wa 8. Biblia inasema hivi. Zaburi 27, sio hapo. Mstari wa tusome mstari wa 14, sijui kwa nini nimeandika vibaya. Mstari wa 14 badala yake tusome. Anasema hivi: umngoje Bwana uwe hodari. Uhodari anaosema hapa labda ni ufafanue kwa jinsi nilivyoelewa ni kule kutokuwa katika hali ya labda ya kukata tamaa kana kwamba yani una hofu na nini, unakuwa tu hujapokea hujafanywa nini lakini uko hodari, unajua namungoja Bwana bado. Tabu zinaendelea unasema namngoja Bwana bado. Kwa mfano hata wakati Yesu alikuwa anapigwa anatemewa mate anafanya nini? Alikuwa anaendelea kuwajibu vile vile. Anawaambia hujui kama naweza nikakuachia. Anamwambia haya mamlaka umepewa kutoka mbinguni. Hakumwambia mzee sasa nifanyeje sasa uniachie? Basi niachie lakini uwe ni bosi sana wewe. Hapana. Alimjibu kihodari hodari eti. Wakati mwingine ukisimama katika uhodari wa kimungu unaweza kuonekana una kiburi. Hapana. Unakuwa Mungu anakutaka uwe hodari hata katika tabu zako. Sehemu pekee ambayo Mungu hatutaki tuwe hodari ni mbele yake. Inama chini, piga magoti, msujudie Mungu kwa sababu yeye ndiye mtakatifu. Lakini huwezi ukajiangusha mbele za kila mtu eti tu kwa sababu uko katika uvumilivu na taabu. Unapokuwa kwenye taabu anataka uhodari. Anataka matumaini. Anataka usivunjike moyo. Anasema umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde. Kupiga moyo konde ni nahau ya Kiswahili, ni kujitia nguvu. Hata kama huoni matumaini.
Hata kama huoni matumaini. Yaani unaangalia mbele giza, kulia giza, kushoto giza, unakoenda hupaoni, unasema hapana, Mungu yuko pamoja na mimi. Tasonga mbele. Unamuomba leo, kesho unaona ulichomuomba leo kinakuwa kibaya kuliko jana. Yaani jana ilikuwa bora kuliko leo na jana na umemwomba Mungu. Wakati mwingine sio kwamba umeomba vibaya. Hapana, Mungu anataka aone uhodari, aone je umepiga moyo konde? Aone. Upige naam, umngoje Bwana. Mungu anataka tumngoje Bwana. Hiyo ndio saburi. Mngoje Bwana. Hakuna tatizo linalotokea duniani bila Mungu kulijua. Na anasema katika kitabu cha Mika mlango wa 5 nadhani mstari wa 6. Anasema je, kuna uovu unaweza kutokea mjini bila Bwana kuuruhusu? Tabu unazozipitia, shida unazozipitia, matatizo unayopitia, Mungu anayaona. Tulimwona Kristo katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 katikati pale aliwaambia wanafunzi wake akasema vukeni mwendeni kule Kapernaum. Mimi naenda mlimani. Hakuambia hata anakoenda. Wakasema tushakula tumeshiba na na mikate na nini. Wakasema labda Kristo sio muhimu sana. Wakaingia kwenye wakaenda, Kristo alikuwa anajua. Alipokuwa kule akawa anaona wanataabika. Biblia inasema hata zamu ya 4, yani zamu zikapita ya kwanza ilipofika zamu ya 4 tu akaona hawa sasa matatizo yamewazidi. Akapita akitembea juu ya maji, akataka kuonyesha kwamba tatizo linalowasumbua si maji, mimi natembea juu ya haya maji sasa. Akataka kuwapita, anataka pia kuona kwamba je, mnaningojea au mlikuwa mnateseka tu. Kuna watu wengine wanateseka bila hata kumtumainia Bwana. Kristo hata akija pale hawamuulizi Bwana tuna matatizo. Wao wanajishughulikia wenyewe. Anaona, akaona je hawa watu wako tayari kuniita kweli? Wakamwambia mzee. Akasema nakuja, akageuka akaja. Petro akataka kuonyesha imani yake na akaifanya imani yake. Kwa hiyo Mungu anatutaka tumngoje Bwana, sio kuvumilia matatizo bila kumngojea Bwana. Hayataisha. Unaweza kuyavumilia yasi. Lazima katika subira yetu kuwepo na kumngoja Bwana kwa sababu ndiye anajua yale matatizo. Uvumilivu katika kumngoja Bwana. Muda umeenda. Sita. Naomba tuandike Samueli wa kwanza 1:26. 1:26 Samueli wa kwanza kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Hana, akawa hana mtoto na kimsingi kukosa mtoto ni maumivu makubwa. Japo dunia sasa hivi ina teknolojia za kujitosheza zote kabisa za kutokupata mtoto. Yaani mtu anaenda kusomea kuzuia kupata mtoto. Ndio anakuwa specialist. Na anapata wateja wa kumtosha. Nifungie hiki kizazi na mume wangu anamleta tukamfunge kabisa na kukata mirija kila kitu. Ni upuuzi wa namna gani lakini? Lakini huyu anakosa mtoto lakini alivyokuja kumpata anaenda namwambia Bwana, mimi ndio yule mwanamke niliyekuomba zamani. Anasema ni yule mtoto ndio huyu hapa nimemleta Samuel. Anarudisha shukrani kwa Mungu, anamuonyesha Mungu kwamba alijibiwa. Twende point katika pointi nyingine. Uvumilivu katika kuja kwake Bwana. Somo ni refu. Itabidi nilikate nusu kwa sababu ni somo muhimu. Au nitasoma uvumilivu, nitaliweka nafasi kati ya hili na somo jingine. Baada ya muda mfupi nitalirudia hili somo, nitalimalizia. Uvumilivu kwa sababu nilikuwa na pointi 4, uvumilivu kama sehemu 4 tofauti. Na hii nayo okay. Mambo manne tofauti ya kuvumilia. Uvumilivu katika kuja kwake Bwana. Hii sasa ni watu tutakapokuwa tunaishi katika nyakati za mwisho. Katika nyakati za mwisho kutakuja adha. Mungu anataka vile vile tuwe na uvumilivu katika, yani Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa na dhambi itaifunika dunia kama giza. Sasa anasema katika nyakati kama hizo ambazo kila unayemwangalia ni mdhambi, kila unayemwangalia ni mchafu, kila unayemwangalia ni muovu, hana upendo, hana nini. Anasema hapo napo ninawataka muwe na uvumilivu. Biblia inasema kutoka katika kitabu cha Zaburi, tulikuwa kwenye Zaburi, tuanzie kwenye Agano la Kale kusudi tufungie kwenye Agano Jipya. Zaburi mlango wa 40 kwa wale wasomaji wa Biblia ni Zaburi ya uvumilivu vile vile. Anasema hivi, mstari wa kwanza anasema. Anasema na alimngoja Bwana kwa saburi, Akaniinamia, akaisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Hii hoja unaweza kairudisha kule juu katika kumngojea Bwana. Unaona Bwana anapokuja anakutoa kwenye utelezi, anakutoa kwenye mashimo, anakutoa kwenye matope, anaziimarisha hatua zako, anakutoa kwenye magonjwa, anakutoa kwenye maumivu, anakutoa katika aibu, anakutoa katika kutengwa, anakutoa katika kila kitu. Mtumainie Bwana. Ndicho anachosema. Na huyu ni Daudi mfalme. Kama angetaka kuitumainia dunia alikuwa na uwezo wa kuitumainia dunia, alikuwa inamtosha. Daudi anasema, soma hii sura yote. Unaweza ukana nini? Kwa hiyo lakini anasema turudi katika Agano Jipya na tutafungia hapo. Kwa hiyo pointi hizi zinazobaki somo la uvumilivu nitasema kwamba nimelifundisha nusu. Nilisema ningeweza kulifundisha kwa wiki 9 mfululizo, wiki 8, wiki 7 mfululizo. Lakini nitalifundisha kwenye wiki 2. Kwa hiyo nitalitunza sehemu yake. Twende katika kitabu cha Mathayo 10. Somo kama hili la Mathayo 10 au mstari kama huu, Wakristo wakiuona wanaona hauna maana, hauwahusu. Lakini Kristo alikuwa anamaanisha kweli kweli. Mathayo 10 mstari wa 22 anasema hivi: Ninyi mtakuwa mkichukia na watu kwa ajili ya jina langu, na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. By the way, tuseme kuokoka huko hana maana ya wokovu. Wokovu wa roho, wa rohoni Kristo alishaufundisha kwenye sura nyingi, sio kwenye mstari. Anamaanisha kuokoka katika nafsi, katika mwili. Anasema mtakuwa mnachukiwa na watu, anasema wengine watawafisha, watataka kuwafisha, wengine watawasaliti muawe, wakati wengine ni hata ni ndugu zenu wa karibu. Lakini anasema atakayevumilia katika kuningojea mimi ndiye atakayeokoka akafika siku ya mwisho. Tunatakiwa tuwe na uvumilivu katika kumngojea Bwana siku ya mwisho. Anasema mstari wa 22 ndiye atakayeokoka. Mstari wa 23 anasema hivi, lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Huu ni unabii unaotumika katika Uisraeli lakini katika dunia nzima. Sababu iko wazi, ni usomaji tu mzuri wa Biblia. Hana maana kwamba alikuwa anaongelea watu wa Israeli peke yake. Wakati mwingine Kristo na muda wote Agano Jipya unaposema Waisraeli katika Kristo ni watu waliomuamini Kristo. Na anasema nanyi mtakuwa mnachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Maana hao ni watu waliomuamini Yesu Kristo. Hana maana Wayahudi waliompinga Kristo. Anasema mtakapo, maana yake unapovumilia ni pamoja na kuwa tayari kubadili makao, kuhama, kutoka. Unaweza kuona watu wanakuchukia ukasema hapana, mimi basi nitahama nitaenda sehemu nyingine. Anaendelea anasema mstari wa tende katika tutamalizia katika Luka 12. Hatutamaliza, tutakuwa tujamaliza. Luka 12:42 na 45 anasema. Luka 12 tuko tunaangalia siku za Kristo atakapokuwa anakuja, uvumilivu. Na ni ngumu sana kwa sababu katika siku za mwisho za ulimwengu, za dunia, kutakuwa na adha nyingi sana. Biblia inasema kutakuwa na kitu kinaitwa dhiki kuu. Anasema nanyi mtakapoliona chukizo la uharibifu. Lile neno la Nabii Daniel. Anasema ndipo aliyoko katika Uyahudi akimbilie milimani. Lazima kuwa na uwezo wa kuvumilia. Tulishasema habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kuna mavita makubwa, masilaha makubwa yanaandaliwa dhidi ya wanadamu, na kimsingi ni wanadamu wote, lakini baadaye yatajikita katika kumsaka na kumtafuta mtu anayemwamini Kristo. Pinga Kristo vita vyake vitaanza jumla, alafu akisha wapata watu wote anawatafuta sasa wale ambao hawamkubali, ambao ni wapinga, ni Wakristo wa kweli. Watu wanaoamini Kristo. Luka 12 mstari wa 42 anasema hivi.
Luka 12:42 anasema hivi. Anasema Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote? Mungu ametupa tuwe watumishi wake. Tuwe watumishi wa injili yake. Anatuambia sasa huo utumishi anatutaka tuonyeshe uvumilivu katika utumishi. Awape watu posho kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake atakapokuja atakuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia atamweka juu ya vitu vyote. Lakini mstari wa 45 anasema, lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia juu, anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wasioamini. Huyu mtu Mungu anasema anamtaka ametupa utumishi. Unajua maana yake ni nini katika maisha ya kila siku? Maana yake ni katika kuvumilia, katika kutembea katika kweli ya Mungu. Ni katika kuwa tayari kusikiliza mahubiri kama haya na kuwa sehemu ya kanisa kama hili. Unatembea unasema ngoja nikajaribu kwa okay wakatare shakufa. Kuna wengine kama yeye. Nikajaribu huko. Mungu anasema ukiona umechoka ukasema sasa naenda kulewalewa na kufanya nini, atakuja akukate vipande viwili alafu avigawanya viweke pamoja na wasioamini, na wasioamini kazi yao ni jehanamu kimsingi. Anasema huyu mtumwa lazima, anasema heri mtumwa yule ambaye Mungu atamkuta katika hali ya kuvumilia akiwa anasema bwana wangu amekawia lakini bado nitamsubiri. Yesu huu mstari unaongelea uvumilivu au ongelea uvumilivu? Ongelea uvumilivu hasa katika kumsubiri Kristo anapokuja mara ya pili. Luka 12 tumetoka, twende Luka 18:8 Biblia inasema. Luka 18:8 Biblia inasema. Luka 18 ni maombi, naanzia mstari wa kwanza ni kuomba. Mungu anatoa mfano wa hakimu ambaye alikuwa hamjali watu wala hamchi Mungu. Lakini akasumbuliwa sana na mjane akampa haki yake. Mungu akasema ombeni kana kwamba mnamuomba hakimu mbaya ili kusudi awape haki yenu. Mstari wa 8 anasema hivi. Nawaambia atawapa okay, tuanzie mstari wa 6 anasema hivi. Bwana akasema sikilizeni asemavyo yule dhalimu, yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7 anasema na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Ukitaka haki yako ipatikane, mlilie Bwana mchana na usiku. Mlilie Bwana mchana na usiku. Mwambie asubuhi, ukiona hajafanya, mwambie na usiku. Kama hajafanya mwambie na kesho. Kama hajafanya mwambie na kesho usiku. Ndicho anachosema wanaomlilia mchana na usiku. Naye ni mvumilivu kwao. Maana ni neno zuri, ni mvumilivu kwao, lakini maana yake anatoa muda wa wao watu kumwambia, alafu anakuwa hajajibu mpaka anapojibu. Sasa angalia anavyojibu. Anasema hivi: nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Ataikuta imani duniani? Kristo anahisi kwamba atakapokuja atakuta imani imeshaondoka, haipo. Watu hawako tayari kuvumilia na kuomba. Hawako tayari kumomba kama wanavyomomba kadhi dhalimu. Mungu anasema anajifananisha na kadhi dhalimu katika utoaji wa vitu vyake. Kwamba yule mjane alikuwa kila siku anaenda kwa kadhi. Anasema na wewe njoo kwangu kila siku. Anajipa mfano ule. Je, Mungu ni kadhi dhalimu? Hapana, anasema atawajibu upesi. Kama una shida zako, mwambie Mungu. Mwambie Mungu, kama hatajibu uje tukae pembeni uniambie mbona hakukujibu? Mbona hakunijibu? Tutayachunguza maandiko alafu tutakwambia kwamba Mungu alitaka hivi. Au alishakujibu hukujua, na nimesema tujitahidi kumwomba Mungu anapotujibu kwa jinsi ambavyo hatukumuomba. Hebu niulize, unadhani kwamba Yusufu alikuwa anajua kwamba ule uwezo wako wa kutafsiri ndoto alikuwa amepewa na Mungu? Ndio ulikuwa na uwezo, alikuwa anajua kwamba ndio utakao mtoa gerezani kwa kuoteshwa kwa Farao. Mungu yamkini Yusufu alikuwa anaomba Mungu, naomba nione tu gereza linafunguliwa, lakini mpaka Mungu alipoenda kumuotesha Farao matatizo, alafu kumbukumbu zikapatikana kwamba anayeziweza hizo ndoto Yuko gerezani, inabidi atoke gerezani. Hawezi tena akatolea unabii kwenye gereza, inabidi aje kwa mfalme. Aje makao makuu, aje ikulu. Ndo akaja na hakutoka. Akakaa hapo hapo, akapewa na cheo hapo hapo. Nani anapenda kuwa kama Yusufu? Yusufu alivumilia, alikuwa amejaribiwa jaribu ambalo linaweza likamwangusha mtu yeyote yule. Na mke wa bosi wake. Lakini akavumilia. Akaipata taji. Somo la leo lilikuwa linamalizia, nitaishia hapa japo nilikuwa natoa na ufafanuzi na maana ya somo katika maisha yetu, lakini nilikuwa nataka kugusia mwisho kwamba je, uvumilivu wetu hatima yake ni nini? Tumekuwa tunaziona uvumilivu, Mungu atakuja, Mungu atakuja, lakini kuna vitu vingine anavitaja moja kwa moja. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasoma hili somo tutakuwa tumeishia hapa katikati. Tumebakiza uvumilivu katika maombi, nitautaja siku tutakapokutana, uvumilivu katika kufundisha na kuhubiri. Sisi tunahubiri, lazima unaweza kuhubiri kitu watu ukaona kama hawasikii kabisa. Inabidi usikate tamaa, uendelee tena uhubiri na siku nyingine. Ndicho Mungu anachosema. Lakini tutaangalia uvumilivu katika mambo mengi mengine. Tutaishia hapa kwa neema ya Mungu, ili somo tutalifundisha tena. Mistari imekuwa mingi. Na nilikuwa nimeipunguza lakini haikuisha, na iliyopatikana bado haishi. Kwa hiyo tutaifundisha siku nyingine. Tutaishia hapa. Mungu wa mbinguni tunakushukuru kwa na fadhili zako. Asante kwa somo la leo Mungu, tunaomba kwa tufundishe kuvumilia, tufundishe kustahimili, lakini Mungu pia tunapokungoja mfalme ukaje upesi na kutuokoa kama ulivyoahidi. Naomba Mungu katikati ya watu wako walioko hapa, aliyekulilia mara nyingi sana, aliyechoshwa na kukatishwa tamaa, Mungu ukamjibu leo. Ukampangia ratiba upya. Wiki hii ikawa ni wiki ya kumjibu, mwezi huu wa 8 ukawa ni mwezi wa majawabu yako mfalme. Na kumjibu zaidi ya alivyoomba, kwa sababu hatujui hata kuomba ilivyo sawa. Baba, naomba kwa kutana na maombi na machozi na masikitiko na ustahimilivu na maumivu na adha na shida na hofu na masikitiko ya watu wako yaliyojaa katika mioyo yao mfalme, ili kusudi Mungu wa mbinguni wakathibitishe kwamba Yesu uliwasikia. Mungu, najua hutawapungukia, hutanipungukia mimi naye omba pia. Na Mungu, asante kwa kutupa neema hii ya kusikia kweli yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaamini yote tunapokea. Amen.